Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin alimkabidhi Alexander Lukashenko tuzo ya amri ya Mtakatifu Andrew Mtume wa kwanza. Ni tuzo ya juu zaidi inayotolewa katika serikali ya shirikisho la Urusi. Rais wa Jamhuri ya Belarusi alipewa tuzo hiyo kwa mafanikio yake bora katika maendeleo ya uhusiano na ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Belarusi, kuimarisha kwake uhusiano wa kirafiki kati ya watu wa Urusi na Belarusi na mchango wake mkubwa wa kibinafsi katika uumbaji na uundaji mzuri wa serikali ya muungano. Kwa upande wake, rais wa Belarusi Alexander Lukashenko katika hotuba yake kwanza alisema Warusi wa Ukraini na wa Belarusi wana mizizi sawa ya kihistoria. Alisema wakati wa sherehe ya kutoa tuzo ya amri ya Mtakatifu Andrew, tuzo ya juu zaidi katika serikali ya Urusi, hafla iliyofanyika katika ikulu ya Kremlin huko Moscow. Alisema kwa nchi yetu Urusi itakuwa zaidi ya nchi jirani. Tuna mizizi sawa ya kihistoria, mila sawa, maadili sawa yaliyoingiliana na uhusiano wa kawaida wa kibinadamu. Sisi wa Belarusi, wa Ukraini na Warusi tunatoka katika mizizi hiyo hiyo. Mti wetu unakuwa kutoka mizizi hiyo hiyo, Lukashenko alisisitiza. Kwa mujibu wa rais, uhifadhi wa misingi yake ni mafanikio makubwa ya Belarusi na Urusi. Leo msingi huu uko katika msingi wa uwezo mkubwa wa ushirikiano wetu. Hivyo tuna misingi ambayo tunaweza kutumia kujenga uhusiano wa kina zaidi katika majimbo yetu, alisisitiza Lukashenko. Umoja wa Belarusi na Urusi ni mstari wa mbele katika mapambano ya ulimwengu wa haki, kama ilivyoelezwa na rais wa Belarusi Alexander Lukashenko wakati wa kutoa tuzo ya Mtakatifu Andrew wa kwanza. Katika upande mwingine, katika hotuba yake ya siku ya Jumatano, Rais Alexander Lukashenko alielezea Jumuiya ya Madola ya Nchi Huru CIS ambayo inajumuisha jamhuri za zamani za Sovieti kama chama cha kikanda cha mataifa 9 yenye nguvu na tajiri. Katika mkutano wa rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow, Lukashenko alitafakari matokeo ya mkutano wa viongozi wa CIS wa siku iliyopita, akibainisha kuwa walijadili masuala mbalimbali ya kimataifa na kikanda na umoja juu ya mambo mengi. Lukashenko alisisitiza kwamba viongozi wa Azerbaijan, Armenia, Belarusi, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Urusi, Tajikistan, Turkmenistan na Uzbekistan walizungumzia mchakato wa amani kati ya Baku na Yerevan kuhusu hali ya Karabakh. Alisema kuwa hii ilipokelewa vizuri na pande zote, ikionyesha maendeleo makubwa yaliyopatikana katika eneo hilo. Tuna nchi 9 zenye nguvu na tajiri. Chama hiki ni imara cha kikanda, kinaweza kuwa na ufanisi ikiwa tutaendelea kufanya juhudi kubwa, alisisitiza Lukashenko katika hotuba yake. Lukashenko alisema licha ya juhudi za nchi za magharibi za kukwamisha uchumi wa Urusi na Belarusi, juhudi hizi zimeshindwa. Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti, tuliweka kipaumbele kuhifadhi na kuendeleza kile tulichokuwa nacho. Leo uamuzi huu umeonekana kuwa na manufaa. Sasa tunashirikiana katika sekta nyingi kuzalisha bidhaa moja. Haijalishi ni mara ngapi tunakutana, majadiliano yetu daima yanajumuisha masuala ya ndani, ustawi wa raia wetu na masuala ya usalama. Kwa upande wake, Rais Vladimir Putin alielezea kuridhishwa kwake na kasi ya uhusiano wa kibiashara baina ya mataifa hayo, akibainisha kuwa biashara ya nchi hizo mbili ilifikia dola bilioni 46.1 katika mwaka uliopita na nusu. Tumefanya maendeleo makubwa katika sekta za kuimarisha uchumi na sasa tunaona fursa mpya katika ujenzi wa anga na sekta ya anga, alisisitiza Rais Putin.